Anaitwa Regina Thomas, yuko Skanda Mwinyi, anasema je, ujenzi wa soko kuu utaanza lini?
Regina Thomas, ujenzi wa soko kuu kama nilivyosema katika majibu ya awali ya msingi unaenda sambamba na ujenzi wa stendi na sambamba na ujenzi wa barabara za lami ndani ya manispaa, na miradi yote hii mitatu inafadhiliwa na fedha za Benki ya Dunia ambazo Mheshimiwa Rais Samia amezipata. Kwa hiyo ujenzi utaanza mwezi wa tatu kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi la ile stendi ya Inara. Kwa hiyo kwa maelekezo ya serikali ni kwamba vyote vitaanza kwa wakati mmoja, soko, stendi pamoja na barabara za lami mwezi wa tatu.
Na Mheshimiwa Mkurugenzi, ni maeneo gani ambayo ni kipaumbele chenu katika bajeti ya mwaka 2022/23 ambayo mnaenda nayo sasa?
Kipaumbele cha kwanza ni ukusanyaji wa mapato. Hicho ni kipaumbele cha kwanza. Kipaumbele cha pili ni uboreshaji wa miundombinu ya elimu pamoja na afya. Kwa hiyo hayo ndo maeneo makuu matatu ambayo tunaipa sana kipaumbele. Na tukishakusanya katika bajeti hii, maanake ni nini? Ukishakusanya unakuwa na hela ambayo ya kwenda kwa kuwahudumia wananchi. Ndio maana unaona Ifucha tunatakiwa tupeleke fedha, sawa, tupeleke fedha Muogoni, tupeleke fedha Tumbi na sehemu nyingine. Kwa hiyo vipaumbele vikuu viko vitatu, vikubwa vitatu. Sawa, mapato, huduma za afya pamoja na elimu.
Na elimu.
Alafu sasa tunakuja kwenye huduma za kiuchumi ambapo ni ufugaji, kilimo na biashara. Na ukizingatia kwa manispaa yetu, tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais ametoa pembejeo za ruzuku kwa kaya za ambao sisi mategemeo yetu ilikuwa target, lengo ilikuwa ni kaya 11,000. Lakini tunashukuru wananchi wamejisajili mpaka sasa hivi, mpaka leo nakuja ni kaya 10,000, sawa na 90%. Kwa wanaendelea kujisajili ili wapate ile mbolea ya ruzuku. Maana yake nini? Mpango wa Mheshimiwa Rais Mama Samia ni kwamba asiwepo Mtanzania ambaye atakosa chakula, kwa maana ya kujirisha. Ajirishe, alafu ile ziada itamsaidia kuuza ili apate kipato kwenye familia. Kwa hiyo hii kama ulivyoniuliza, vipaumbele vikuu ni vitatu, alafu unakuja kuongeza na hivi vipaumbele vingine vitatu. Yes.
Kwa hili la kwanza la ukusanyaji wa mapato linategemeana pia na ubunifu wa vyanzo vipya vya mapato na ushirikiano wenu kati ya viongozi na wafanyabiashara. Hapa mmekaje?
Kwenye ubunifu wa vyanzo vya mapato tumebuni vingi, na kwa kushirikiana na wafanyabiashara wangu tunashirikiana na wafanyabiashara, na kwa hiyo limekaa vizuri, na viko vyanzo ambavyo wafanyabiashara wangu, kwa mfano niseme kiko chanzo ambacho tulikuwa tukitozi kama manispaa, na chanzo hicho kinaitwa ushuru wa soko. Na maana yake ni nini? Kwamba wewe mtangazaji ukichukua bidhaa zako ukazileta sokoni, sawa, ni lazima zikatiwe ushuru. Sawa. Sasa manispaa kwa miaka mingi jambo hili lilikuwa lifanyike. Kwa ukienda sehemu zote Tanzania zinafanya kazi. Kwa hiyo nikishusha gunia langu la mahindi, gunia langu la viazi, la dagaa, lazima nilipie. Lakini yule pia anayenunua bidhaa kutoka ndani ya soko, ndani ya manispaa, ni lazima atoe nini? Atoe ushuru. Sasa huyu ni huyu anayefanyaje? Anayenunua. Sawa, sio yule ambaye aliyemuuzia. Sawa, kwa sababu yule aliyemuuzia tayari kuna ushuru ambao anautoa. Kwa hii pia ni chanzo ambacho tunakifanyia kazi ili mwisho wa siku tutakaa tunaongea na wananchi, na tutakifanya bila kutoa elimu kwa wananchi. Lakini kingine tumejaribu kuboresha huduma ya ushuru wa huduma ambao watu wengi walikuwa walipi. Watu wa pikipiki walikuwa walipi, wa bodaboda walikuwa walipi, hasa hizo gereji za magari zilikuwa hazilipi. Kwa hizo zote pia zinalipa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunaviboresha. Lakini iko vingine ambavyo ni vinahitaji uwekezaji mkubwa kama vyanzo vya mapato. Ni lazima ambavyo hivyo tumeviwekea mpango wake mkubwa wa kuvitengeneza. Bado ukishavitengeneza hivyo sasa unaweza ukapata mapato pamoja na maegesho ya magari. Kwa hiyo tunajitahidi kutengeneza sehemu ambayo Watu itakuwa ni commune ambayo ya jamii nzima kwa ajili ya kwenda kupaki magari. Sawa, lakini tunahitaji kutengeneza sehemu ambayo jamii itaenda kupumzika. Siku za weekend watu wanaenda kupumzika. Kwa hiyo ni issue ambayo tunahitaji hela na tunatafuta fedha kwa ajili ya kutengeneza vitu kama hivyo. Kwa hiyo viko vyanzo vingi ambavyo tunavibuni ambavyo vitakuwa sasa vyanzo endelevu ambavyo vitakuja kusaidiana na wananchi, lakini viwe vile vya manispaa watakuja kusaidiana na wananchi. Kwa hiyo lengo letu, mtangazaji, kwenye mapato ni kwamba tunajitahidi kutumia vile vilivyopo, kuviboresha vile vilivyopo. Mkakati wa kwanza ni kuboresha vile vilivyopo na kubuni hivi vingine vipya ambavyo vinahitaji fedha nyingi kutoka serikali kuu.
Hamjapata misuguano na wafanyabiashara ama walipa kodi?
Msuguano upo, ni mdogo mdogo, ni mdogo mdogo, na mimi nauita ni mdogo mdogo kwa sababu msuguano mzuri ni ule wafanyabiashara wa kihagyu una mimi kama management ya halmashauri kwa kushirikiana na baraza langu mheshimiwa mstahiki, tunaenda tunatoa ufafanuzi, alafu tukishatoa ufafanuzi then wananchi wanatekeleza. Kwa mimi naita ni aina fulani hivi ya urafiki, kwa sababu atakuwa hajajua, lakini mimi niseme wananchi wangu wa Tabora ni wazuri sana, kwa sababu wao wakishaelewa wana shida na wewe na kwamba hela yao wanaoitoa inaenda kufanya nini, basi hawana shida na wewe. Kwa hiyo cha msingi ni elimu. Wakishapata elimu, wafanyabiashara wangu wana shida. Kama hawajapata, hujawapelekea elimu, ndio unaona labda kunakuwa na maneno madogo madogo, lakini wakishaelewa wanakuwa ni wazuri kwa ajili ya utoaji wa ushuru.
Haya matatu niyaweke kwenye pakeji moja. Kwanza, kuna lile eneo ambalo lilikuwa ni dampo la Kachoma, sasa hivi limezungushiwa bati. Mtanzania mkazi wa Tabora angetaka kutamani kujua pale ni nini kinaendelea. Moja, je, dampo lenyewe sasa lile lililokuwa pale linahamishiwa wapi? Mbili, lakini je, huu ujenzi wa hili soko jipya la kisasa utafanyikia wapi? Na tatu na mwisho ni dampo kubwa ambalo linatunza takataka zote za halmashauri ya manispaa huko chini maeneo ya Luanzari. Wanadai limejaa, na wakati fulani mstahiki meya aliwahi kutuambia kwamba halmashauri mmeanza mkakati wa kupata eneo jipya. Tumefikia wapi?
Nishukuru nikianza na hili ambalo lisema kiongozi wangu na kiongozi wetu wa manispaa mstahiki Ramadhani Kapela. Eneo tunalo tayari, tunalo eneo Itetemia ambalo ni la kwetu, ambalo kadri mji unavyopanuka sasa unaangalia Itetemia ambavyo mji umepanuka mpaka kule Kiparapara. Kwa hiyo lile litatumika kusevu kwa ajili ya huo mji unavyotanuka. Lakini hili la dapo kubwa ambalo tunalitumia sasa Rwaranzali hapa, si kwamba limejaa, eneo limejaa kwa sababu wananchi wanaona zile takataka hazijatupwa kwenye yale mashimo.
Shimo.
Kwa hiyo nimeshawaelekeza watu wangu kwamba sasa tufanye operation ya kwenda kutupa zile takataka, kuzisogeza kwenye mashimo kwa ndani na kuzishindilia, kuzifanyia kitu kinaitwa leveling. Kwa hiyo kilichoko pale ni kwa sababu hatujaziweka na kuzifanyia leveling, kwa maana ya kuziweka sehemu ambayo ya kuziongezea udongo juu. Kwa hili ni jambo ambalo pia tunalifanya mwezi huu wa 10 na mwezi wa 11 ili kuhakikisha kwamba tusilete kero kwa wananchi. Soko linajengwa wapi? Soko kuu linajengwa pale ambako gama ipo ya kwanza. Kwa ile gama ipo ile ya kwanza itaunganishwa, ile ni icon ya Tabora. Kwa hiyo mainjinia wamedesign kiasi kwamba hawataibomoa, lakini wataiboresha, ambayo itaambatana sasa na ujenzi wa soko lingine ambalo litaendelea. Kwa ni eneo lile la kuanzia gama ya zamani ile ya kwanza hiyo ambayo ni ndilo eneo lile pale. Kwa hiyo na uzuri tulishaongea na wafanyabiashara, nilishakaa nao tukaweka mpango wa kuondoka muda ukifika. Kwa hiyo tunachosubiri tu kama nilivyosema ni maelekezo ya serikali mwezi wa 3. Ikifika mwezi wa kwanza then tutawatangazia wananchi, na tumeandaa pia wananchi wakakubali kwamba waende sehemu fulani. Kwa hiyo hilo eneo ambalo baada ujenzi ukianza wataenda wapi, tulishakubaliana na wafanyabiashara wote. Kwa hiyo muda ukifika tutafanya kazi vizuri. Dampo linakwenda wapi? Kama nilivyosema, ni tuna maeneo kwa sababu mji wetu umetanuka katika nyanja 4. Ziko tunazo barabara kuu 4 za kuingilia. Lakini ukiongeza na nyingine ndogo ndogo tunazo barabara kama 6 mpaka 8 za kuingia. Sasa barabara ya Urambo ni lazima pia tunatafuta eneo.
Mji wa Maroro unatanuka, unaangalia mji wa Maroro unaenda kukutana na mji wa Tumbi. Sasa watu wa Tumbi na Maroro waweze kupeleka takataka zao Rwanzare. Kwa hiyo lazima tutafute soko kule, lakini na mji wa Karunde pia. Ukija Mpela, Ipuli, ni lazima tutafute sehemu ambayo wale wananchi. Uzuri kule nina tayari nina maeneo. Nina yale dump pit ambapo watu wa TANROADS walishanikabidhi. Kwa hiyo kule nako tunaenda tuna tayari tuna maeneo ambayo ule mji, kwa sababu ule mji wa Uledi umeshatanuka na utatanuka mji wa Tuli ambao tunapima viwanja sasa. Kwa hiyo wale wao tayari tuna sehemu yao tumeandalia kwa ajili ya hizi dampo. Kwa hiyo kila mji unapokwenda ni lazima tuweke, la sivyo watu hawezi kuweka eneo moja, kwa sababu wale watu gharama za kusafirisha zile taka zitakuwa ni kubwa. Ndio maana tunachagua sehemu mbalimbali. Dampo la Kachoma limezungushiwa mabati. Ni uwekezaji ambao sasa kama tulivyotangaza kwamba tunapata wawekezaji ambao wanakuja. Tumepata pale taasisi ya Istikama ambayo inatengeneza vibanda na mchoro mzuri wa kwanza ni jengo ambalo litakuwa na vibanda vya biashara chini, lakini juu pia kutakuwa na gorofa ambazo zitakuwa ni ofisi mbalimbali ambazo watakodisha kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo ni taasisi ya Istikama tayari mkandarasi yuko site anaendelea. Kwa hiyo wananchi wategemee tu kwamba mji wetu sasa unaanza kuwa na sura ambayo ni ya kisasa zaidi, kwa sababu wawekezaji wanafanya vizuri. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba wale wote wenye maeneo katikati ya mji wa Tabora ambayo yamezungushiwa mabati au hajayaendeleza, na niwaambie tu, niwatangazie, nishaongea na kamishina kwamba wale ambao watashindwa kuyaendeleza, nishafanya nao kikao mtangazaji mara ya kwanza.
Ndio.
Wale ambao watashindwa kuyaendeleza, tunaenda kufuta hati zile, tuwapatie watu ambao wana uwezo wa kuendeleza yale maeneo katikati ya mji. Kwa hiyo niwaombe wale wote wenye viwanja katikati ya mji ambao hawajaviendeleza waviendeleze. Sawa. Kwa hiyo hatutakubali manispaa iwe yamezungushiwa mabati miaka yote miaka yote.